Pole baba mwe. Pole mzee.
Asante sana.
Mwe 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 mwe.
Hii kazi bwana ni kazi ngumu mno.
He. Mwe.
Hata kutoa tuma la kutolea siwezi kutoa kabisa.
Amna baba mwe mwe.
Siwezi kutuma.
Ukimwambia pole
Mwe.
Kwa sababu hii
atapoa.
Ni kweli, ni kweli.
kazi mwangalia mchungaji kule juu.
Basi ukimwambia pole atapoa.
Mwe.
Umemuona nani?
Mwe mwe.
Umemuona Mwampamba?
Mwe.
Na mle kweli.
Mwe.
Pole bwana.
Hapa kazi
Poleni sana mafundi, poleni.
Pole sana mafundi. Pole sana.
Mwe.
Tonta.
Poleni mafundi, poleni.
Napata sifa kutupiga picha.
Mwe, ila pole mwe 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 mwe. Mwe mwe mwe.
Kazi ngumu babu.
Mwe. Mwe.
Kazi ngumu.
Mwe.
Unaona?
Yaani kweli na walivyosema mwanaume ameumbwa mateso ni kweli.
Mateso kabisa.
Ni kweli. Yaani wanakwambia kafanye kazi watoto waende chooni, ndio hiyo baba.
Hiyo hii baba.
Mwe mwe mwe, cheki kwenye anaenda. Utafikiri unaenda mbinguni baba na mzigo. Ah! Hivi hilo ni ghorofa au
Bwana ni nyumba tu.
ni nyumba? Hivi nyumba ya kuishi au ni kanisa?
No. Ni kanisa, hekalu, sehemu ya kumwabudia Mungu.
Nimekosea, ni kanisa.
Okay, ni kanisa.
Sehemu ya kumwabudia Jehova.
Ndio, ndio.
Alafu wanasemaje?
Sasa
Sikiliza cameraman.
Ndio, ndio.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Ehe.
Hapa ndo mwanzo wa maarifa yaliyopo hapa.
Ah!
tuko kumjengea Bwana madhabahu.
Sana.
Hey.
Ni sehemu ya hazina yetu.
Hii ni Biblia.
Kwa kweli hivi ili jengo hili bwana limejengwa kwa viwango vya juu sana.
Ili ndugu zetu wapokelewe vizuri.
Alafu sijajua ni injinia gani aliyesimamia ili jengo toka chini mpaka juu. Mbona limejengwa kwa ubora wa juu sana? Sijui ni injinia gani, naweza nikampata wapi?
Injinia wa jengo hili anaitwa Mchungaji Joseph Mwakajusia.
Ndio.
Ndiyo injinia wa jengo, lakini pia lesho yake iko vizuri sana.
Okay. Ndio.
Hata zile nondo za kwenye lenta ameweka zile nondo ambazo za milimita 18.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kuna ubora mkubwa zaidi kwenye jengo hili.
Okay.
Hata ikiwa tetemeko haliwezi kubomoa.
Ah! Na ni kweli kwa sababu
Kwa sababu limepigwa bimu chini kwenye msingi.
ndio. Ndio.
Hii pia lenta yake iko safi kabisa.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa lakini unamuona injinia mwenyewe umeshamuona?
Kikweli.
Ndio yule ambaye yuko kule juu kabisa mwishoni kule, ndio injinia mwenyewe, ndio yule kule.
Yule ndo injinia.
Ndio injinia mwenyewe. Huyu anasema siwaelewi, ndio injinia mwenyewe.
Ni kawaida.
Yeah.
Kawaida siku zote mainjinia hawataki kujitambulisha, lakini kwa kuwa umeshamtambulisha sio tatizo.
Ndio. Ni sahihi kabisa. Ndio.
Nashukuru tumeshamfahamu, ila kwa wakati mwingine unajua tukipata tenda sehemu nyingine sijui tutampataje huyu injinia.
Sawa. Yeah. Na mimi nimtambulisha hivi ili endapo kuna mtu anaweza kapenda hili jengo jinsi lilivyojengwa kwa ubora zaidi, anaweza kumtafuta kwa haraka sana.
Ndio. Ndio.
Yaani namba yake ya simu kwa sababu sina, itabidi sasa atafute kwa aina mali, anaweza kupata namba yake ya simu kwa ajili ya kuwajengea watu wengine tena.
Sawa sawa. Okay.
Ndio.
Okay, sawa sawa. Mimi nadhani ni kwamba jengo hili bwana nimelipenda.
Ndio.
Afu ni kubwa mno, safi kabisa.
Sawa, ndio.
Sasa sijajua wewe ndugu yangu hapa upo kama fundi au ni kama msimamizi au ndio.
Aha. Mimi hapa nipo kama engineer msaidizi.
Okay, sawa sawa.
Kama anakuwa hayupo yani engineer Joseph Mwakajusia, mimi hapa ndio kaimu kichwa chake.
Engineer ndio. Safi sana. Na ndio maana umetoa maelezo ya jengo, nini gharama zake, ubora uliojengwa, ni kwa sababu na wewe ni engineer msaidizi na unajua.
Yeah. Yeah. Ndio maana nimeeleza jinsi lilivyojengwa jengo, lakini pia na engineer mwenyewe kwa sababu namfahamu vizuri na yeye ndiyo amenani kwa bwana, hebu naomba tusaidiane ili jengo kwa ajili ya kuitengeneza.
Ndio.
Yaani jengo liko vizuri zaidi sana bila mashaka.
Kwa kweli na
Hata kama endapo mtu anaweza kaonekana labda ambaye anahitaji kwamba nani, nikatoa namba ya kwangu ya
ya simu.
kaimu engineer, ndio ni 0769
Kaimu engineer. Okay. Ndio.
12 99 17.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii namba unanipata kiurahisi sana, lakini pia ukishanipata mimi, lakini pia utakuwa umeshampata engineer Joseph Mwakajusia.
Na mpata engineer mwenyewe. Okay, safi sana.
Ndio, yeah.
Basi mimi nashukuru sana.
Ndio.
Injinia mkuu namba yake ya simu
Ndio, Ndio.
ni 00 11 0 5 0 0 1.
Ndio.
Hiyo ni line ya TTCL.
Ndugu mtazamaji, namba aliyotaja ni zile namba za kupiga huduma kwa wateja bure. Hizi ni za wainjinia ambao wamesajiliwa na serikali, ambazo hizo namba ukipiga unapiga bure free. Ndio maana imeanza 001. Na hili ndio jengo lenyewe limejengwa kwa viwango vya juu sana. Kwa kweli ndugu mtangazaji, ukitaka mainjinia bora wenye viwango vya juu unawapata kiurahisi.
Safi kabisa. Msione hawa ndio watumishi wa Mungu wanaosombelea tofali. Ni watumishi wa Mungu ambao wanasali katika kanisa hili na ndio waliojitoa kufanya kazi ya Bwana.
Labda kanisa lenyewe kwa mtu mtazamaji unayenisikiliza, inaitwa Church of God Prophecy. Ya, ndio kanisa la mahali hapa
Okay. Linapatikana maeneo ya Soweto.
Soweto, eneo la Negero.
Ndio. Negelo.
Ya, ndio.
Hapo safi kabisa. Basi mimi nadhani niwatakie jioni njema. Jioni njema na kazi njema.
Safi sana. Ya.